Umri wa miaka 70.
Ya haki za binadamu nchini humo wamekosoa uamuzi wa serikali kufuta leseni ya uendeshaji wa gazeti la Uhuru linalomilikiwa na chama tawala kwa wiki mbili. Wakuu wa chama tawala cha CCM ambao ndio wamiliki wa gazeti hilo la Uhuru lilishutumu viongozi ama walishutumu viongozi wa gazeti hilo kwa sababu za kuchapisha habari za uongo dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mahojiano yake maalum aliyofanya na mwandishi wa BBC Salim Kikeke. Katibu wa CCM alisema sio kweli kuwa katika mahojiano hayo ya Rais Samia alisema kuwa hatogombea uchaguzi ujao kama ilivyoripotiwa na gazeti hilo la Uhuru. Lakini kufungiwa kwa gazeti hilo kuna maana gani haswa katika tasnia ya habari nchini Tanzania? Mwenzangu Halima Nyanza alizungumza na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania Deodatus Balile, na kwanza anaanza kusema ni kwa namna gani jukwaa hilo limepokea habari hizo.
Gazeti la Uhuru kufungiwa kwa wiki mbili, sisi kama Jukwaa la Wahariri tumesikitika kwa sababu moja tu. Mara zote tumekuwa tukisema hii sheria ya kufungia magazeti ni sheria mbaya, lakini pia wakati tunasikitika kwamba sheria mbaya imetumika kulifungia gazeti la Uhuru, tunapenda uwajibikaji pia, kwamba vyombo vya habari ni lazima tuweke mfano kwamba wakati tunawajibisha watu wengine kuwataka wafanye kazi zao sawasawa, basi hata sisi vyombo vya habari yatupasa kufanya kazi zetu sawasawa. Kitu kilichofanywa na gazeti la Uhuru hatuwahukumu, lakini habari yenyewe ukisikiliza mahojiano yaliyofanywa na BBC na ukasoma habari iliyoandikwa na Uhuru, tofauti ni dunia na mbingu. Sasa tunajiuliza kilichotokea ni nini mpaka ikatokea vile, na tunajiuliza utaratibu ule wa newsroom ambapo unakuta kuna mhariri mkuu, kuna mhariri, kuna msanifu mkuu, kuna mhariri wa habari, kuna mwandishi mkuu ambao wote wanapitia, kuna msanifu wa ukurasa. Sasa unaweza kuona pale watu ambao wameshika ile habari na kuisoma si chini ya watu 5 mpaka 7 ili habari itoke gazetini. Sasa mimi najiuliza, hawa watu wote walifanya kazi, hawakuona utofauti wa maudhui na kile kilichozungumzwa, au alifanya kazi mtu mmoja? Hapo ndo tunapata shida kidogo.
Linatoa somo gani kwa vyombo vingine vya habari na hasa wahariri?
Kila mhariri ahakikishe kwamba habari inapokuja newsroom ni lazima ahakikishe anafuata taratibu zote zinazotakiwa katika kupitisha habari. Maana hili lililotokea, sisemi ndicho kilichotokea, lakini kuna mtindo wa baadhi ya vyumba vya habari, anakuwepo mtu mmoja pale ndani anaandika habari, anaweka kichwa cha habari yeye, anapeleka kwa graphic designer, anamwambia peleka kiwandani, bila kufata utaratibu unaotakiwa niliyoueleza hapo awali. Na kwa kweli mtu atakayefanya hivyo atakuwa anahatarisha kazi ya uandishi wa habari. Kwa kweli nasikitika kwa yaliyowakumba watendaji na wahariri wa Uhuru, lakini naamini kwamba limekuwa ni somo ambalo wahariri tumelitumia kurudi katika misingi ya kufanya kazi kama vyombo vya habari ndani ya vyumba vya habari.
Hili ni gazeti la kwanza kufungiwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kosa la kitaaluma. Kuomba radhi ama onyo isingekidhi badala ya kusitisha leseni ya gazeti kwa muda.
Kitendo kwa mfano cha kufungia gazeti hakikubaliki sehemu zote duniani, lakini pia haikubaliki kufanya makosa ya wazi alafu tukasema kwamba mtu asipewe adhabu. Sasa hapa tunachopaswa kufanya, hicho unachokisema cha kuomba radhi, kutoa onyo, linapaswa kuwa ni jambo la kisheria, kwamba sheria yetu ya sasa, sheria inaweza kuwa sheria mbaya, lakini inaendelea kuwa sheria mpaka hapo itakapokuwa imebadilishwa. Kwa hiyo sheria hii ndiyo ni mbaya, lakini ndiyo sheria tuliyonayo. Sasa tuendelee na mchakato wa kuhakikisha sheria inatoa fursa ya watu kufanya hilo unalolisema, kuomba radhi, kuondoa hayo maneno kwenye mzunguko. Lakini pia mimi naamini katika kuwajibika, kwa sababu mtu akitenda makosa makubwa lazima na yeye abebe wajibu fulani hivi, na sisi vyombo vya habari tuwajibike kwa makosa yetu. Kwa hiyo ziwepo taratibu ambazo tunazihitaji kwamba watu wapitie mahakamani, wafanye nini, isitokee kwamba serikali ndiye mlalamikaji, ndiye mwendesha mashtaka, ndiye mtoa hukumu. Lakini lazima na sisi vyombo vya habari tuhakikishe kwamba hatufanyi makosa yanayowapa nafasi ya kutufungia.
Ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Deodatus Balile, katika mahojiano na mwenzangu Halima Nyanza. Na sasa tupate ripoti ya mwenendo wa virusi vya korona duniani na